Mama, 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 jamani, nimekutana na ule mke wa baba. Wasi nilikuona na baba wewe? Hii, nikajua baba kaenda kutafuta mtu mweupe kwa sababu naye mamangu mweusi. Sasa mimi mwenyewe mahangaiko. Ngoja nikwambie, baba yangu mimi hana akili timamu. Unaniona mimi naitwa Igoe, na yule ambaye uko naye ni baba yangu. Baba yangu, ngoja nikwambie, hana pesa yule, hana pesa. Hana pesa nakwambia, kila wakati na mama ni ligi tu wanaitandaza nyumbani. Mtoto una akili timamu? Una akili timamu wewe? Kweli nimeona hii familia ya watoto hawana adabu, wazazi hawana adabu. Ehe, kwa hiyo kama hana pesa nini? Uliniona wapi na babako? Babako kwanza nani? Huyo babako anaweza kuwa na mimi? Mtoto, wacha mambo ya kikubwa haya ya kuhusu mtoto. Nitakupepeta kama nini? Mama, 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 umeona mzimu hapa? Ama umeona kitu gani? Mtoto, kuwa na adabu unapoona watu wazima. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Unatakiwa uwe na heshima bwana. Sio unapiga kelele tu kama ngongoti majini. Ah, jamani, mama mdogo. Mama mdogo, sikiliza nikwambie. Unajua mimi najua unapokaa. Naweza nikamwambia mama yangu, mama mdogo anapokaa. Na unajua mamangu wanamuita kichwa cha mwenda wazimu. Ana presha huyo. Nikimwonyesha tu unapokaa. Nakwambia tena, kichwa chako kitageuka chini juu. Unakumbuka hadithi ya jogoo aliyemgeuza nani yule chini juu? Hujasoma kumbe. Sasa ngoja nikwambie, mwache baba yangu, achana naye, akae mbali, kaa mbali naye. Hivi we mtoto, mtoto mtu mzima, mtoto mtu mzima jamani, au kibwengo hiki? Mtoto unaongea maneno ya kikubwa kama hiyo? Ni mwache baba yako yupi? Baba yako yupi? Nakwambia mtoto tena nitolee laana kabisa, baba yako mie simjui. Huyo mama yako kichwa cha mwenda wazimu, mimi mwenyewe bangi ya mwenda wazimu. Nini bwana? Kuntishia moyo, kuntishia amani, mtoto wa watu nishindwe kupumua. Hunijui sikujui. Kaa mbali na mimi wewe. Igoe goe, wazazi wako wanakosa majina kukuita mpaka wanakuja kukuita majina farasi. Mwenda wazimu wewe. Farasi. Farasi tena ndo jina la babangu nakwambia.
Yaani kweli nakuja hapa napoteza muda wangu, unakuja kuniwekea nyama moja, pupu moja, nyama ya mapupu. Nakuja na kunywa supu yenye akili timamu, najua unauza supu, kumbe supu ya mapupu. Kwani usiandike hapo unauza supu ya pupu eh? Halafu unaniwekea pupu moja, pupu moja. Chapati yenyewe imekauka kama kitu gani? Hizi kweli ni chapati? Hebu nenda kozi ya kujifunza chapati, kupika chapati. Siwezi kukupa pesa yangu kwa sababu hamna kitu chochote nilichokunywa.
Kabla sijatetemesha ardhi, nataka unilipe pesa yangu. Nilipe pesa yangu. Umekula pupu moja, umekula nusu pupu, umekula kichwa cha pupu, mimi sitaki kujua. Umekula nini? Chapati ni kavu. Ungekuja kukaa hapa kuanzia asubuhi na kupika ya kwako. Siniletee ujinga mimi. Unakuja kunipangia katika kibanda changu ni nini cha kufanya? Hivi wewe umeshawahi kuburuzwa? Umevaa nguo zako utasema ni maiti sasa imepita, halafu unataka kusema kitu gani? Eti pupu moja, pupu moja. Unajua bei ya pupu wewe? Toa ya kwako tumboni tuweze kuyachemsha, tuweze kuyauza. Siniletee ujinga, pesa utatoa.
Lakini mamdogo, we unaona ni sawa kabisa? Unaona ni sawa kwa kile ambacho mimi nimekunywa, mchuzi mwenyewe hata mafuta hayana. Kweli kabisa unaona ni sawa mimi niweze kulipa shilingi 1000 kwa kitu ambacho nimekunywa ambacho hata tumboni kwangu kwenyewe tumbo lenyewe lina nguruma nguruma, yani ni kama vile halijakaa vizuri. Mamdogo, utakuwa unawaibia watu. Hiyo sio supu ambayo inatakiwa. Nashangaa mwenyekiti wa kijiji hapa anafanya kazi gani? Nashindwa kuelewa kabisa. Eh? Jamani, ananiua, ananiua.
Wacha kulia kama panya aliyekandamizwa na kabati, pumbavu mkubwa wewe. Alianza kumtumbua mwenzake ni nani? Nataka hiyo pesa sasa hivi. Siwezi kuamka asubuhi na mapema. Ungetaka supu za maana ungeenda hotelini huko. Mahoteli hujayakuta. Unakuja kwenye vibanda unataka supu za maana. Mabandama hayo ndo mabandama ndo ambayo tunayauza hapa. Unakuja unaanza kudharau biashara yangu. Unajua hiyo biashara nasomesha mtoto. Unajua nakula na familia yangu, alafu nataka kuleta pumbavu. Hiyo pesa itoke. 1000 itatoka tena na zaidi ya kunipigisha maneno na kuniongelesha kama mwenda wazimu. Mjinga mkubwa wewe. Sitaki wateja ambao hawana akili timamu.
Ah, tafadhali, unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Si nilishakwambia tayari bosi hakutaki tena. Hataki kufanya kazi na wewe. Ni kipi usichokielewa? Eti, Matthew, wewe mwenyewe ulipewa kazi ya kufanya usafi.
Ukaacha kazi ukaenda na shughuli zako. Maana yake ni kwamba hii kazi ukuiona ya maana. Sasa unakuja hapa unafanya kitu gani? Tafadhali, tafadhali. Nakuomba, usumbufu hatutaki. Tunataka utulivu wa nafsi na akili. Hayo mambo yako naenda kafanya huko. Toka tena ofisini, bosi asije akakukuta.
Hivi huyo bosi wako ambaye unamzungumzia alishawahi kunyongwa? Alishawahi kunyongwa? Wewe unaijua njaa wewe? Yaani amenirudisha nyumbani nikakae na yule mwanamke nianze kunipigia kelele kila wakati. Mwambie Matthew anamsubiri hapa. Na njaa niliyokuwa nayo naweza nikamparamia, nikamrukia, nikamkata makofi, nikamkata makofi. Anajua sira ya njaa ilivyokuwa na uchungu mwingi. Huyo bosi ana akili timamu. Sikiliza nikwambie wewe. Ana nenda kamwite huyo bosi hapa. Aniambie amenifukuza kazi gani? Hiyo kazi aliyonifukuza ni ya kusomea. Kazi ya ufagizi. Kazi ya ufagizi inafukuzwa mtu.
Matthew, hizi ni kazi za watu. Mimi ninachotakiwa ni kufanya kazi tu hapa na kuondoka nyumbani. Kama umeshindwa kazi yako ni wewe mwenyewe. Ufagizi, lakini ulikuwa unafagia wapi? Kwenye kampuni ya watu. Sasa Matthew, unataka mimi nikusaidiaje? Umeshindwa mwenyewe. Sasa wewe nenda tu na shughuli zako, kwa sababu sione kabisa hapa ukiajiriwa hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea, na unaona mambo yanavyoenda. Nakwambia tena, shughuli itakuwa ngumu zaidi kwa sababu ya upuuzi wako. Ungekuwa unataka huo ufagizi, usingekuwa unautukana namna hiyo. Kumbe ulikuwa unakulisha eh.
Wewe chakula ya bosi, hebu nyamaza. Mwanamke anampandishaje mwanaume sauti? Unafikiri sijui unavaa makoti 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 makubwa makubwa, ukienda pale unakaa na bosi, mnaanza mambo ya ajabu ajabu, kubusiana kubusiana. Wewe ndio ulienda ukamwambia kwamba mimi siwezi kufanya kazi ya ufagizi. Hiyo ni kazi ya maana eh? Ningekuwa wa kike hata mimi ningekuwa kwenye nafasi kama hiyo ya kwako. Unafikiri sijui kama hujasoma, lakini umewekwa tu hapo kama lipambo kwa sababu ni chakula ya bosi. Wacha kunipigia kelele wewe. Nimekuambia nenda kamuite bosi wako hapa. Mimi ndo mwenye njaa, nataka niongee na huyo ng'ombe.
Hivi Matthew, unamkosea nani adabu? Unamwita nani chakula ya bosi? Unamwita nani chakula ya bosi? Una adabu hata kidogo wewe? Kazi hauna. Nimeshasema kazi hauna, na nimesema hivyo mimi. Toka. Una tabia nzuri hata kidogo.
Namtafuta mtu mmoja anaitwa Mama Igoi. Namtafuta, anaitwa kwa majina Mama Igoi. Alikwenda shuleni huko akaleta vurugu sana. Akaleta vurugu, akapiga mikwambi, akapiga mwalimu, akakaa kwenye kiti cha mwalimu, akaharibu madaftari, akaharibu meza za. Sasa mimi kama fande nataka huyo Mama Igoe aje hapa aweze kuja kujieleza, na nimeambiwa na kamita hii hapa. Mwambie afande Bernard anamtafuta. Nataka mazungumzo na yeye aweze kuniambia ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya shuleni na aweze kwenda kulipa yale yote ambayo aliyokosea pale. Sasa hivi haraka haraka naomba unionyeshe kwa Mama Igoe.
Afande thamani, Mama Igoe kwa sasa hayuko hapa. Ana kibanda chake kule mtaa wa kati, ndipo anapokaa. Lakini huyo Mama Igoe unayemsema hajavunja kibanda cha mtu. Ni kweli mtoto wake alirudishwa shule, na mimi nafanya kazi na Mama Igoe. Alienda kumwona mwalimu, kwa nini amrudishe mwanafunzi shule wakati ni kwa ajili tu ya viatu? Ina maana viatu ndo vilikuwa vinasoma, ama akili ya mtoto ndo ambayo inatakiwa iwepo darasani? Kiukweli mwalimu alikosea, lakini sio Mama Igoe. Huyu mwalimu atakuwa na tatizo kichwani.
Hivi unaniona mimi nakaa kama punguani? Unaniona nakaa kama punguani, Afande Bernard nakaa kama punguani. Yaani mpaka nakuja hapa kuja kumtafuta huyo Mama Igoe. Amekuwa ni tatizo. Nasikia mtaani yeye ni boss. Anapiga wenzake. Anakula makonzi tu, anapiga makonzi, anapiga makonde, anapiga makonde mpaka anapiga na mwalimu. Mwalimu ni mtu ambaye amewekwa pale, ameaminiwa na serikali ili aweze kuwasaidia watoto. Kama mtoto amekosea adabu atapigwa viboko viwili, viboko vitatu. Eh? Nataka kumuona huyo mwanamke. Na sasa na wewe ndio ambaye utakaye nipeleka hapo kwa Mama Igoe niweze kwenda kumuona pale kwa sababu anahitajika kituo cha polisi.
Afande, haki za wanyonge ziko wapi? Ina maana watoto wetu sisi hawawezi kusoma shule bila kuwa na viatu vya shule ambavyo vinatakiwa. Kiukweli ule mama alijitahidi, alimpatia mtoto wake viatu vyake ili mradi tu mtoto wake aweze kwenda shule. Mwalimu alikosea bwana. Kwenye ukweli lazima pawambilike. Eh? Na kuelewa afande, unafanya kazi yako, lakini hebu mfikirie yule mwanamke ambaye anapambana mtoto wake aweze kusoma ili mtoto wake aweze kuja kumsaidia baadaye. Kiukweli alitendewa ubaya, na mimi hata kidogo sikupenda.